Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Msichana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 mpaka 25 hapo, ambaye amejitambulisha kwa jina moja la Ziada, amejikuta anatengeneza headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumtaja mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto katika magumu ambayo ameyapitia, akidai kwamba Hamisa Mobetto amehusika kusababisha awe hivyo alivyo. Of course hilo limetokea baada ya msichana huyo kuhudhuria moja ya kanisa hapa mjini Dar es Salaam, na baada ya kufika hapo akaonekana kama ana tatizo, ndipo mchungaji akamuita mbele na kutaka aeleze nini kinamsumbua. Of course alifunua kichwa akaonekana amenyolewa upande upande, yani wamemnyoa kwa mafungu na nywele hazioti tena, ikihusishwa na imani za kishirikina. Na kama mnavyojua, wengi wanadai mtu anaponyolewa kishirikina basi nywele huwa hazioti tena. Sasa wakati akielezea kwa namna gani nywele zimeshindwa kuota tena, alifunguka na kueleza kwamba alikuwa akifanya kazi kwenye duka la Hamisa Mobetto, Mobetto Styles, na akiwa hapo alikuwa akienda na kurudi nyumbani. Sasa siku ya kwanza akalala akakuta amenyolewa nywele za hapa mbele, lakini baadaye tena akakuta upande wa kushoto kanyolewa. Kesho yake kulala akakuta upande wa kulia amenyolewa, na mwisho wa siku, siku ya nne akakuta kanyolewa kichogoni, jambo ambalo lilimtatiza sana na akavurugwa na kuanza kuhangaika huko na kule akitaka kujua nini ambacho kinaendelea, mbona kila kilala akiamka anakuta nywele zimetolewa. Of course akaendelea kutoa maelezo zaidi, akadai akaenda kwa wataalamu na huko ndiko akapewa taarifa kwamba bosi wake Hamisa Mobetto anamnyoa nywele kwa ajili ya kishirikina, na yote ni kwa sababu anataka kuendeleza kuifanya biashara yake ishaini. Ehe. Sasa baada ya mlimbwende huyo kuyafunguka hayo kanisani, mchungaji akamwombea, lakini tayari hili jambo likawa limetengeneza headline za kutosha na watu wakaanza kumvaa na kumsimanga Hamisa Mobetto kwa sababu amekuwa akizipata hizi sekendo za kujihusisha na vitendo vya kishirikina mara nyingi sana. Alishatuhumiwa mpaka na familia ya Diamond Platnumz ikidaiwa alitaka kumroga mama Diamond Platnumz, na hiyo ndo ikatajwa kama moja ya sababu ambazo zilipelekea penzi lake yeye na bwana Simba ama Diamond Platnumz kufika mwisho. Una lipi la kufunguka mpenzi mtazamaji kwenye hii skendo ambayo inamkabili Hamisa Mobetto? Lifunguke hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikupe uhakika nitapita hapo kulisikia ambalo wewe umenambia kwenye hii skendo. Endelea kubaki hapa, subscribe, like, comment, usiache pia kushare. Fika kwa kufanya hivyo unatisha kinyama. Mpaka wakati ujao, I love you and bye bye.